Kwa hiyo nami napenda kwanza kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa baraka na neema zake tulizojaliwa siku ya leo kwa nawe hapo katika parokia yetu, na kutoa shukrani kwako Mhashamu Baba Askofu kwa ujio wako mwenge kutuadhimisha ibada hii ya misa takatifu ya shukrani. Shukrani zetu ni sala na maombi yetu kwa Mungu Mwenyezi ili akujalie baraka tele, afya njema na mafanikio katika utume wako kama mzee wa kanisa. Roho Mtakatifu awe mshauri wako mkuu na malaika mlinzi wako, kulinde mchana na usiku. Na takumbuka katika sala zetu kila wakati, kila misa tunatamka jina lako na maaskofu wengine, ili Mungu abariki katika kazi za kila siku za uchungaji na kujenga taifa hili la Mungu. Shukrani zangu ziende pia kwa msaidizi wangu Padre Daniel Mapunda, kamati tendaji na mwenyekiti ndio Aristides Kashasira, halmashauri ya wale watawa, shirikisho la kwaya, hongereni sana watawa, wahudumu, waamini wote, utoto mtakatifu, nini wakati wote mko, hongereni sana, hamchoki. Ndio hiyo mfano mzuri. Nashukuruni Tumaini Media kuwepo pamoja nasi. Kweli tuna wajibu sisi wanajimbo la Dar es Salaam kutunza ili wao waweze kujitegemea, kwa sababu kazi hiyo sio rahisi, na tunajua maisha ya siku hizi ni gharama inazidi, sio inapungua. Kwa hiyo hata Tumaini Media ina gharama kubwa kwa hewani, kwa kwenye magazeti na kadhalika. Tuonyeshe mioyo yetu. Pale nyuma ipo sanduku tumepata kutoka Tumaini Media. Ni kweli shimo ndogo ili wadokozi wasiibe ibe pengine, lakini ipo pia sanduku nyingine pale mbele ya Maximilian Kolbe, ambayo kama kanisa inafungwa hata unakuja basi weke pale, yote inaunganishwa na pelekwa. Na hasa kwamba nakaribisheni saa 10 jioni Ijumaa itakuwa misa maalum ya kufungua rasmi mwezi wa Tumaini Media, mwezi wa 6 kule Tabata kanisani. Aliye na nafasi karibuni sana. Na mwezi wa 6 baadaye kwa michango tofauti kwa mkutano yetu tawasaidia. Nashukuruni sana kwa matoleo yenu, kwa sababu najua mshahara ni mdogo, ni zaidi kujitolea, lakini hamkati tamaa, ndio pongezi sana. Na sasa Baba Askofu, tuna desturi ya kwamba ili gari lako isikose mafuta barabarani na wewe uzimie sababu ya kiu, ili uwe na maji kidogo na nini, na desturi kushika mkono kupongeza. Korona imeharibu yote, kwa hiyo hatushiki mkono, lakini tutakuja hapo mbele na tainama mbele ya Baba Askofu kama kuambia asante, na ulicho nacho utoe kama mchango wako, kama sadaka yako. Sasa ukipanga leo unaenda kwenye klabu fulani au bia, kunywa bia tatu, basi waache bia mbili hapo, moja kule. Semi yote, lakini walau mbili hapo, moja kule. Asanteni sana kwa haya, karibuni Baba Askofu, karibu.